Mafundisho chukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa mna nyinyi Waislamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema. Kwa hiyo maisha ya Muislamu, namna ya kutembea, namna ya kula, namna ya kulala, maisha yako yote usichukue katika hizi filamu kwenye TV, bali maisha yako chukua kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye anajifakhiri kwa kusema kwamba adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu Mola wangu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaifanya mzuri tabia yangu. Kwa hiyo kiongozi kama huyu ambaye tabia yake imefundishwa na aliyemuumba ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi wa billahi, endapo utafuata akhlaqi na tabia za mtume huyu hautapotea, hautapotea. Lakini al-asaf, kwa masikitiko makubwa kwamba leo hii unakuta kwamba dada zetu, vijana wetu, wengi miongoni mwa Waislamu, mavazi yao, mwenendo wao, kula kwao, tabia zao wanajifundisha kupitia media, kupitia filamu hizi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukifanya hivyo tutakuwa tunapotea. Hatuwezi tukapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaacha tabia za mtume kwa kufuata tabia ambazo zimetengenezwa na walimwengu. Hatuwezi tukapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifia mtume huyu kwa kumwambia kwamba wa innaka ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe mtume uko juu ya tabia njema, uko juu ya tabia nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hakina baba na akina mama, lazima tunapokula tule kama alivyokula mtume, tunapotembea tutembee kama alivyotembea mtume, tunapolala tulale kama alivyolala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mradi kwamba kila mambo tufanye kama alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jua ya akhlaq, katika jumla tabia ambazo amefundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha tabia hizo akazileta kwetu sisi Waislamu. Akasema jambo la kwanza, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa katika biashara yako, iwe ya duka iwe nyingine, basi hakikisha katika biashara hiyo unafanya biashara hali ya kuwa una hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa katika sekta yoyote serikalini au sekta binafsi, lazima ufanye kazi yako hali ya kuwa una hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiwa mke na mume katika ndoa, ndoa yoyote isiyokuwa na hofu ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ndoa hiyo haiwezi ikaimarika, itakuwa ni ndoa ya kishetani. Lakini baada ya kusema haya akasema kwamba wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatilizia baya kwa kufanya jema. Angalia mafundisho haya. Muislamu leo hii ikitokea ndugu yako Muislamu amekufanyia ubaya, basi wewe haupaswi kumlipizia ubaya, bali wewe mfanyie wema. Kuna aya moja inasema kumbe, wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hili hawaliwezi hili mtu aliyefanywa ubaya kisha akalipa wema. Hili wengi miongoni mwetu hatuwezi, isipokuwa wale waliopewa fadhila kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa wale ambao wamepewa subira na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu katika jamii kwa tabia njema. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tabia njema ndiyo kila kitu. Tabia njema ndiyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyefundishwa na Mwenyezi Mungu, kama alivyosema akiwa kifua mbele, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha adabu mimi Mola wangu na akaifanya mzuri tabia yangu, akaifanya mzuri adabu yangu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, niwaombe sana, mihadhara hii ni pamoja itujenge tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona tuwe ni watu wenye kupendana, tuwe ni watu wenye kushirikiana, tuwe ni watu wenye kusaidizana, tuwe ni watu wenye kuthaminiana. Huu ndio Uislamu. Vinavyounganisha ni nini?
Ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Inshallah, baada ya kusema haya, nilikuwa tu nawaandalia mazingira mazuri wageni wangu. Kwa hiyo nitumie fursa hii inshallah nimuombe Sheikh Abubakar naye pia akiwa kama ni mwenyeji, inshallah azungumze kwa kadri atakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mgeni wetu asome mazingira kuona kwamba watu wa Ndala wanataka kitu gani. Kwa hiyo inshallah, na naamini endapo utachukua CD hizi, basi wallahi utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo inshallah nimuombe Sheikh Abubakar inshallah azungumze kwa kadri atakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu, alafu baada yake tutakamwambia Sheikh wetu huyu kutoka Tarime inshallah. Sheikh Abubakar, nikuombe kwa heshima na taadhima uzungumze na Waislamu waliopo mbele yako inshallah. Tafadhali.